MWANAMKE analazimika kufanya kazi za nyumbani kwake, si jambo la hiari kama tunavyodanganyana humu, akipenda eti hiyo sio kazi yake bwana, hiyo sio kazi yake. Baadhi ya watu wanasemea nini kwa uongo, wataja kazi zingine, akae tu pale. La, ana haki ya kutazama nyumba yake, kumtazama mumewe na watoto wake, huo ni wajibu wake. Na wanawake ni salaf walikuwa wanafanya kazi. Fatima bintu Rasulillah zaujatu Ali alikuwa anafanya kazi, tena kazi ngumu za kusaga ngano. Walikuwa wanasaga kienyeji mpaka atoka sugu mikononi, kazi ambazo pengine ahali zetu katika miaka wala hawafanyi, lakini pia wanaona hakuna watu wanaonewa kama wao, ila kumhurumia kama binadamu kwa kumtafutia wasaidizi. Hili ni jambo bora na ndio sawa, kwa sababu yule sio mfanyakazi wako pia, yule ni mwenzio, ana heshima kama ulionayo wewe. Mke ni mwenzako, kwa hiyo watakiwa uchunge heshima yake. Alafu ni mama wa watoto wako, mshauri mkuu katika mambo ya kifamilia. Mara nyingine anazidiwa na majukumu, mtafutie msaada, ima kwa wewe mwenyewe kufanya kama huna uwezo wa kumwekea msaidizi, lakini kama kuna namna ya kupata msaidizi ni jambo lenye kufaa. Kuna watu wana muamala mgumu sana na hali zao katika mambo ya kazi, hana huruma hata kidogo, hajigusi. Yule mtoto wake pia atajisaidia, na mkewe apika kule, ana mambo huko, amshika kama vile nyoka. Ah, shakojua huyo, chukua chukua chukua, au ashakunya huyo, chukue. Ndio maana watoto wakikua wanawafanyia wema zaidi mama zao. Mtoto wako hajawahi kukuona hata siku moja ukimuosha, hata siku moja. Akishakuja ukimwona tu huyo kashajinyea huyo, wamfukuza. Chukue kijana wako, mtoe uchafu ule, mnawishe, tafuta nguo yake nyingine mvalishe. Hakadha almahabba, hakadha alab. Baba gani wewe? Ama sasa katika hali una haraka, una dharura, basi lakini sasa wewe kila siku ndo kazi yako hiyo. Toka toka, kwenda kwenda. Hawe njoo hapa, toe huyu, unamtoa kwenye shughuli yake nyingine. Sio sawa. As-salafiyin wana hudu. Wana hudu. Salafi anapokaa na mkewe, hawa wanawake hata kukaa hawataki kukaa. Atakuomba wiki hizi mbili kwao, wanakaa siku tatu. Nataka kurudi. Anaona kule kwao ndio jela. Anakumbuka zile ihsani za pale kwako. Kwa hiyo ukimpa wiki akaa siku tatu tu, kisha unaambiwa tuma nauli. Si ulisema wiki mbili, sinarudi kwangu. Ujue maisha ni mazuri na unavokaa naye anaridhika.